Watoto jamani, kuchemuka kunani, kutoa jasho tunakuumwa kichwa jamani, watoto wote wameenda jamani, ugonjwa gani wa jamani, niambieni hata kuniambia. Jamani, ni ugonjwa gani wa kutoa jasho tunakuumwa kichwa, wote wamekufa.
Novemba 22, 2024, kutoka hapa katika mtaa wa Sanungu ulioko halmashauri ya mji wa Bariadi mkoa wa Simiyu. Ni nyumbani kwa Gondi Darusi, baba mzazi wa watoto wanne waliofariki kwa wakati mmoja, tukio ambalo limeacha simanzi kubwa kwa wananchi wa eneo hili, lakini pia tukio ambalo limeacha maswali tata juu ya chanzo cha kifo cha watoto hawa.
Mimi umri wangu nimefika hapa sijawahi kuona kitendo cha namna hiyo.
Ndio maana ninashangaa kutokea hili tatizo kwa watoto wanne mara moja.
Mapema asubuhi hii ya leo, Global TV tumefika nyumbani kwa baba mzazi wa watoto hawa na kuweza kuzungumza na wazazi wote wa watoto hawa, ambapo wameeleza namna ambavyo watoto wao walivyoanza kuumwa hadi kupoteza maisha.
Walipokuwa wanaumwa sasa ndio nikawapeleka hapo hospitalini watoto hao wa kwanza. Kampeleka, nilipompeleka akaambiwa sijui ana kijocho, akaendelea kupimwa kijocho, sijui akimaliza tena maji naongezewa. Mtoto tu akitulia kichwa tayari anaanza tena kwa tumbo. Akipo yani sina ugonjwa, yani wa kutoa jasho tu na kichwa, yani watoto wangu wameenda wote. Yani watoto hao hata mtoto wa kwanza alikuwa anatembea kabisa, sikumpeleka hata sijui kwenye nani usafiri, alikuwa anatembea yeye mwenyewe. Nikampime kwanza mtoto anaumwa kichwa, akapewa hata tu dawa. Sasa alipopelekwa mtoto akaenda, nilimpeleka hapo nani Ngashanda pale, akaona laki duka la dawa. Sasa alipokuwa lakini na wengine kesho tena wakaanza kuumwa kichwa, nikasema hivi jamani, hao tuwapeleke Somanda hao. Tukawapeleka hao wawili sasa hao Somanda, wakaenda. Wengine nikabaki nao hapo hapo, lakini na wengine tu wakaendelea. Ugonjwa ni ule wanatoa jasho, lakini walipotibiwa wakaacha tena jasho kutoa. Lakini wakamaliza nguvu sasa, watoto wangu wote nguvu wakamaliza. Wanasema yani ukimwambia unaumwa nini, yani sina nguvu.
Wa kwanza anaitwa Emma Gondi, nafuata wa pili anaitwa Niko Gondi, wa tatu anaitwa Salanya Gondi, wa nne anaitwa Kiyumbi Gondi. Hao ni watoto wangu. Anaanja mmoja anasema anaumwa kichwa, nikampeleka hospitali, na wengine wakasema tunaumwa wote, nini kichwa, nawapeleka hospitali kwaanje kutibu.
Hata hivyo, wazazi wa watoto hao wanakana taarifa za kuwa watoto wao waliwapeleka kwa mganga wa kienyeji mara baada ya kuanza kuumwa.
Hamna, sikuwapeleka kwa mganga mimi, hata kwa nani sijawapeleka. Watu wali yani tulikuwa tunalima nao hapo shambani, mtoto mmoja mmoja anaanza kuumwa kila mtu, nilikuwa nalima hapo shambani. Hata huyo mkubwa alikuwa Ijumaa akaanza kaa kichwa tu, ndio akapelekwa na baba yao hapo. Na mwingine tena hao wawili Jumapili wanaanza tena tulikuwa tunalima naye alikuwa mzima. Tulipokuwa anatoka ni hapo shambani tayari anaanza kuumwa kichwa. Wote sasa wakaanza wote.
Akitoa taarifa za vifo vya watoto hao, mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Bariadi Judith Ringia akaeleza jinsi ya watoto hao walivyokutwa kwa mganga wa kienyeji wakipatiwa matibabu.
Ni kweli katika hospitali yetu ya mji Bariadi tulipokea watoto wawili ambao walikuja kupata matibabu. Tulivyoona hali zao tuliambia bado kuna wengine wako wawili nyumbani, basi tulichukua hatua za kuwafuata wale nyumbani, tukakuta wale watoto wako kwa mganga wa kienyeji. Lakini wakati tumeenda kufuata wale watoto wawili wengine nyumbani, yule mtoto mmoja alifariki na baadaye jioni yule wa pili alifariki.
Na jukumu tulilofanya, wale wawili tuliwapeleka kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa kwa ajili ya uchunguzi zaidi, lakini baada ya kufuatilia basi tulipata taarifa na wale wengine wawili pia na wenyewe waliweza kupoteza maisha. Uchunguzi bado unaendelea ili kuweza kugundua chanzo cha tatizo. Tulipofika nyumbani tulikuta watoto hawapo, tukaambiwa watoto wako kwenye zahanati, tukaomba kupelekwa kwenye hiyo zahanati, tukakuta ni zahanati bubu ilikuwa inatoa huduma kinyume cha sheria. Kufika kwenye zahanati watoto hatukuwakuta, tuliambiwa watoto wako kwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo tuliondoka tena tukaomba msamaria mwema akatupeleka moja kwa moja mpaka kwa yule mganga wa kienyeji. Tukafika, ni kweli tulipofika yule mganga alikimbia na tuliwakuta wale watoto wako katika hali mbaya. Tuliwabeba na tukawapeleka hospitali.
Sasa tumetafakari kwa kugundua labda inawezekana, labda kama kuna mbaya fulani, labda wamewekewa sumu wakiwa wote pale kitandani, kwa sababu mtu kufa kwa mara moja kwa hivyo hivyo tu, yani inatushangaza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.